Dogo Patten ni mmoja kati ya vijana wema na wenye adabu, ni maneno ya Sakina Lyoka. Kwa mujibu wa mtangazaji huyo wa muda mrefu, anadai kwamba navutiwa sana na busara na ustaarabu wanaoonyeshaga wasanii wa Singeli ambao wengi wanadhani ni wa kihuni kwa mtindo na staili yake, ila kiukweli wote ambao nimefanya nao kazi kwa karibu wanaofanya mziki huu nimegundua wamegubikwa hekima na busara nyingi ambazo ni za kistaarabu zilizolala kwenye tabia zao. Hongera wazazi kwa malezi mazuri ya ustaarabu wanamwonyesha mbali na kazi zao wanazofanya. Mtoto mwenye adabu na hekima utamjua tu hata kwenye watu 1000. Dogo Patten ni moja kati ya vijana wema wenye adabu zao miongoni mwa vijana wanaoimba mziki unaosemekana wa kiuni. All the best son katika safari yako ya kuyasaka maisha katika kile Mungu ameandika dhidi yako. We love you, ameandika Sakina Lyoka akiwa anampa maua yake Dogo Patten kutokana na busara ambazo ameweza kuzionyesha na anazionyesha kwa kudai kwamba yeye katika wasanii ambao alikuwa anaamini wana adabu ni pamoja na wasanii wa Singeli, huku akidai kwamba wasanii wa Singeli wengi wao wanadai kwamba mziki wao ni wa kihuni, ila maisha yao ukiangalia na busara zao wao wenyewe wako tofauti kabisa. Akimtolea mfano Dogo Patten akidai kwamba ni mtoto mwenye adabu na mstaarabu na amelea, yani wazazi wake wamemlea vizuri, amepitia kwenye malezi mazuri na kumtakia maisha mema kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kumwandikia ili aweze kufanikiwa. Kwa mjibu wa Sakina Lyoka anadai kwamba mtoto mwenye adabu na hekima utamjua tu hata kwenye watu 1000, huku akidai kwamba yani hatuwachukui wasanii wote, basi Dogo Patten ndio utamkuta kwamba ni msanii aliyejitenga mwenye heshima. Aliweza kufunguka Sakina Lyoka ambaye ni mtangazaji mkongwe kabisa hapa Tanzania.